JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Na wasalimu ndugu wapenzi kutoka JPS TV Online. Na kama ni the first time kuzungukia peji zetu za JPS TV Online, fanya kama una subscribe, like na kucomment hapo chini ili wa kwanza kupata update zetu. Mtangazaji wako ni Fido Mafungo na mimi na michepuko tunajaribu gusa nasi Mr Vibration, chukua kwa kibembe kisha nitaga mtetemo. Nyuma kamera ni kwa director wa nguvu sana kumuita Kevin. Na leo huyu mnamuona hapa pembeni yenu ni msanii Naza Boy. Na kwenda kupiga naye story, ni mtu ambaye alikuwa kwenye industry ya muziki hapa mkoani Kigoma, lakini long time hatujamsikia. Tunataka tuweze kujua ni kipi sasa kilichomsibu. Eh bana, vipi?
Shwari bro.
Kama kawa.
Yeah.
Za muda mrefu.
Mambo yako poa, mambo yako bie.
Yako vizuri.
Yeah.
Wakumuita nani vile?
Naza Boy.
Naza Boy.
Yeah.
So ili Naza Boy ndio jina ambalo ulipangwa na wazazi au pengine ni jina la kazi tu?
No, ni jina la kazi. Ni jina ambalo brother alinipa.
Brother.
Yeah.
Brother yako nani?
Madin.
Madin. Ni yani ni kakako ambaye labda mmezaliwa au ni makaka tu wa mitaani?
No, tulikutana, ni mtu wa kufikia, ni kaka wa kufikia yani.
Kaka wa kufikia.
Yeah.
So una kipi cha kuweza kuambia mashabiki zako? Maana ni muda mrefu sana toka umepotea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa mkoani Kigoma.
Ni kwamba tu watu wawe wavumilivu, then kwa sasa sifanyi kazi, ila naamini muda ukifika tutafanya kazi.
Kwa sasa hufanyi kazi?
Yeah.
Na ni kipi hasa kilichokusibu mpaka useme kwa sasa ufanye kazi?
Mambo ni mengi, watu wa support brother.
Hawa support.
Yani ni hatari.
Nakumbuka mwaka wa 2020, 21 ndo kuna wimbo ambao mlikuwa mmeimba mmefanya collab na brother fulani hivi, sijui ndo mlikuwa mnafanya lebo moja. Ule wimbo ulitikisa sana. Unaitwaje vile?
Polisi.
Polisi, ya polisi. Na kipindi kile mlikuwa na ufadhili au mlikuwa mnajua nyinyi kama nyinyi?
Masapota walikuwepo. Yeah, kuna watu walikuwa wamesupport. Walikuwa wamemsupport brother. Then mimi wakawa wameniambia kwamba nijiunge kwenye ile kundi. Iwe ni kundi, iwe ni group ambayo tuko nayo, lakini kwa kipindi kile kuna jamaa fulani na mwenyewe alikuwaga ameniambia kwamba tutakuwa tukifanya kazi pamoja. Huyo alikuwa ni nje ya majamaa ambao walikuwa wamemsupport yeye brother.
Yeah.
Yeah. Sasa mimi ile issue mimi nikawa nimekataa. Yeah.
Ulikataa issue gani? Ya huyu jamaa ama ya
kujiunga na brother?
Kwa nini?
Hata hivyo sikuwa nimekataa kivile. Sikuambiaga kwamba nimekataa. Lakini kivyangu mimi nilionaga kwamba huko mimi sitoenda. Nikawa nimemwamini yule jamaa kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nina ukaribu naye sana.
Yeah.
Yaani nikaona bana huyu siwezi nikamfelisha huyu. Kwa hiyo kivyangu mimi nikawa nimekataa, ila sikuambiaga kwamba nimekataa. Nikamwambia bana tutafanya tu. Yeah. Kwa hiyo labda na wenyewe walionaga sipo interested sana na yale mambo.
Yes.
Then wakawa wameachana na mimi, wakaanza kufanya kazi kule.
Kwa hiyo tukirudi nyuma, ulikuwa ni Naza ambaye hauna support, upo msanii tu unafanya kazi zako, unajipambania mwenyewe, lakini kuhusu swala la support ulikuwa ndo kabisa bado halijakaa.
Yeah, nice kweli.
Na baada ya kupewa nafasi ya kusema kwamba ujiunge na blaza yako, ulikataa japokuwa kuongea. Ulihisi ni kipi hasa ambacho kingetokea baada ya kukubaliana kujiunga naye?
Kuhisi ni kipi bro?
Yeah.
Sikupendaga kuonyesha kwamba nimekataa. Ila kivyangu mimi nilikuwa nimeamini kwamba yule brother ambaye niko naye anaweza akanisogeza kunifikisha mahali fulani, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na ukaribu naye sana.
Yeah.
Nikaona kwamba siwezi nikamfelisha yeye jamaa, kwa sababu tayari tulikuwa tuna mipango ambayo nilikuwa nimepanga na jamaa. Naona. Ila kwa yeye brother nilikuwa nimepanga kwamba ikitokea kazi wakisema kwamba tufanye kazi ya pamoja, tunafanya kama group, lakini mimi niwe nilikuwa nafanya kazi na yule jamaa mwingine.
Na kuhusu labda swala la studio ambao walikuwa wanafanya gharama zao walikuwa ni Blaza, lakini pia ingependeza umtaje kwa jina kwanza.
Yeye ambaye nilikuwa nikifanya naye kazi.
Yes.
Robert.
Robert.
Yeah.
Ambaye mmemba naye polisi.
No, Madin.
Madin.
Yeah.
Si ndio huyo ambaye alisema kwamba anataka mjiunge mwe kundi moja, ukawa umekataa?
Yaani ni wale ambao watu ambao walikuwa wamemsupport yeye.
Ndio walikuwa wanakuambia mjiunge.
Wakaniambia kwamba tujiunge.
Yes.
Alafu hapo waliniambiaga mimi tu. Sidhani kama walimwambiaga hata brother.
Kwa hiyo ilikuwa ni issue ambayo wanaongea na wewe inbox.
Waliongeaga na mimi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukawa umekataa kwa juu juu yani. Yes.
Sikuambiaga kwamba nimekataa. Ilionyeshaga tu ile hali tu ya kusema kwamba nimekubali, ikitokea kazi nitafanya mambo kama hayo. Lakini kivyangu mimi nilikuwa nimesema kwamba hawa majamaa ikitokea kazi kwao nitafanya.
Yes.
Lakini mimi nitakuwa na yule jamaa ambaye nilikuwa namuamini sana mimi. Yeah.
Oh, vizuri sana. So baada ya kukataa na yule jamaa kukuzingua, wewe kama wewe ulichukua hatua gani?
Yeye jamaa kuzingua. Yeye yule jamaa kuzingua. Ila ilitokea kipindi tu nikaona mshikaji amepotea. Hatuwasiliani.
Yes.
Yeah, na nikaamini kwamba labda pengine jamaa yuko busy. Yeah. Kwa sababu yeye jamaa huwaga ana hiyo hali. Kuna kipindi anaweza kaja mka mnawasiliana, afu kuna kipindi utaona tu amepotea. Yaani hata ukituma test ajibu yuko hivyo. Yeah, na mimi huwaga namuelewa. Huwaga namuelewa kwa sababu ni mtu ambaye kwanza niliishi naye.
Yes.
Naelewa huwaga yuko vipi. Yaani hata ikitokea amepotea hivyo, hata na mwaka unaweza ukapita. Hatuwasiliani, utamwona yupo mtandaoni labda pengine aliposti kitu, aso mtu sana wa kuposti hivyo. Yaani mimi huwaga namuelewa. Huwaga namuelewa huyo mshikaji yuko hivyo.
Tukimzungumzia huyo jamaa kwa sasa hivi yuko wapi?
Yupo Marekani.
Yupo Marekani.
Yeah.
Na unasema yupogo busy sana.
Yeah. Yupo busy.
So yupo busy na ulisema kwamba unamfahamu, hiyo ndo hali yake. Na tuseme ni kwamba alikutupilia yani, cause ni kama alifelisha ndoto zako hivi.
Sio kufelisha ndoto kwa sababu kila kitu ni mpango wa Mungu brother.
Kwa sababu wewe ulikuwa umepata issue ya kujiunga na ile kundi ili uendeleze muziki wako, lakini kutokana na yeye alikuwa anasema atakusupport, basi ikabidi uachane na yale mambo yale majamaa. Lakini tena mwisho wa siku akaja akakutupia nje.
Brother, unajua Mungu ana mambo mengi, Mungu ana mipango mingi. Sisemi kwamba siwezi nikasema kwamba alinitupilia kwa sababu sijui labda ningeenda kule angekuwa vipi, mambo angekuwa vipi. Yeah. Lakini kuna kazi ambazo tulizifanyaga na yeye brother. Yeah, kuna kazi ambazo alisupportigi tukawa tumefanya. Ijapokuwa hazikuenda sana kama polisi.
Yeah, ni kama kazi ngapi hivi?
Kuna kazi nilifanya na Wiz Gang, kuna kazi nilifanya mwenyewe, kuna kazi tena nilikuwa nimefanya mwenyewe. Yeah.
Hiyo Zigenge inaitwaje vile?
Ilikuwa inaitwa Mapenzi, si Mapenzi Ushezi. Yeah.
Mapenzi Ushenzi.
Yeah.
Kwa baada ya kukusupport hapo ndo akawa amepotea kabisa.
Yeah, kwa hicho kipindi alipotea, yeah. Alipotea yani. Ila nakumbuka kwa miezi kama miwili nyuma tuliwahi kuwasiliana. Yeah.
Na akawa amesemaje?
Tukuongelea sana kuhusu kazi. Yeah, tuliongelea sana kuhusu mambo mengine tu, masuala ya kimaisha. Yeah, ila sio kazi.
Binafsi nikikurudia, baada ya kuona blaza ni kama hayupo tena upande wako kwenye swala la kukusupport kimuziki, ukujaribu kufikiria kwamba unaweza labda ukarudi tena kule kwenye ile issue ya zamani, kukubaliana na wale majamaa sasa kuwa kama kundi moja,
Wale majamaa wenyewe kwanza walifanyia kazi mbili, na hisi kazi mbili, na majamaa na wenyewe wakawa wamepotea.
wakawa wamevurugana au?
Sijui kulitokeaga nini, lakini nahisi walifanyaga kazi mbili. Kazi mbili, kazi tatu. Wakawa wamepotea. Hawakufanyaga tena.
Kwa ndo kama ile ya maskini ya Isai.
Yeah, na wenyewe wakawa wamepotea, hawakufanyaga tena.
Kisema uende kushoto ilikuwa ni kuanguka, kulia pia ni kuanguka. So Nazra kama Nazra, ni kitu gani ambacho unakitaka kwa sasa hivi, labda ukikipata unaweza ukatimiza malengo yako?
Support. Yeah, support. Yaani watu kusupport tu, kuamini kwamba tunaweza, vipaji vingi vipo mtaani. Yaani Na kuja kuangalia hapa hapa nyumbani ni sehemu ambayo kuna vipaji vingi sana mtaani. Vipaji viko vingi sana. Japokuwa kuna watu wachache sana wamepewa wana hiyo nafasi, wamepewa nafasi ya kusikilizwa. Lakini kuna vipaji vingi sana mtaani, vingi sana sana.
Wewe unachokiomba zaidi sana ni support. Support kama gani? Maana zipo support za mashabiki, support za ndugu, support za management. Wewe ni kama support ipi ambayo unahitaji?
Watu kusapoti kazi ili tena tuje turudi kwenye kazi ya kufanya muziki. Kwa sababu ili mtu ufanye muziki inakubidi uwekeze hela brother. Hauwezi ukafanya muziki bila hela, unadanganyana. Unaweza ukawa na kipaji lakini bila hela sio chochote. Yeah. Mimi na mangoma mengi sana ambayo yako ndani, lakini unakuja kuangalia hata ukisema kwamba uanze kupost hizi nyimbo sasa hivi, hakuna support ile yoyote ambayo utaiweka. Unaona? Ili kwanza upromote nyimbo inakubidi uwe na hela, uwe na hela nzuri. Hali zetu hizi wewe mwenyewe unaziona bro. Yeah, inakubidi kwanza uwe na hela ya kusupport kwanza nyimbo, maisha na yenyewe yanakusubiri, familia, unaelewa brother. Kwa hiyo kile kidogo ambacho mtu unakipata unakuja kuangalia bwana, familia iko hapa, na mimi mwenyewe maisha yangu yataenda vipi? Mambo kama na alafu tena uje ukiwekeze kwenye muziki. Yaani hali inabana. Japokuwa unajua muziki kama kwangu mimi, muziki ni kitu ambacho waga nahisi kipo kwenye damu yangu, kwa sababu inaponitokea tu situation yoyote ile napendaga nifanye nyimbo. Naelewa? Napendaga nifanye nyimbo. Yaani mimi waga ni mtu wa kuimba imba sana. Kuna jamaa fulani ambaye yuko hapa hapa mtaani ambaye waga inatokea nikijisikia naenda kurekodi.
Nani huyo?
Ni mshikaji fulani hivi. Sidhani kama itakuwa ni vizuri kumtaja. Waga naenda kurekodi kwake. Na rekodi nyimbo zinabaki. Nyimbo zinabaki pale. Naambia bwana, yeah, studio yake ipo.
Ana studio yani.
Nyimbo zinabaki pale. Then mimi namwambia bwana, wewe hizi wewe kwa unaziweka tu. Hizi wewe unaziweka kwa sababu siku ambayo nitajisikia kuja kuzichukua hizi, siku ambayo mambo yangu yatakuwa vizuri nitakuja kuzichukua.
Kwa hiyo jamaa huwa anafanya kama favor.
Yeah, ni mshikaji ambaye yuko hapa mtaani, yeah. Waga tunasapotiana tu hivyo.
Yeah. So ningependa labda, maana wewe ni msanii.
Yeah.
Yeah, I think wewe ni msanii lakini pia mazoezi unafanya. Pengine labda ungejaribu kutupata kionjo kidogo kama kutakuwa kuna mtu yote ambaye anaweza kauiwa kujitokeza ili kusupport ya anaweza labda pengine akapenda kutokana na uimbaji wako akashawishika kitu kama na hicho.
Oh.
Yeah, mic ya kwako.
Elena wewe, Elena weekend, Elena wewe, Elena, Elena my wife, kwa penzi lako nshazama, Elena, Elena my wife, tukamuone mama na baba, Elena my wife, openzi sho sho sho, mi wako wa ndoto, watalala fo fo fo, wambea wololo, ora I wish nkitokea, wala usiniache, ona mkono nkiunyea, wala usiukate, wewe mvumilivu, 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 hata tukila dagaa, wewe mvumilivu, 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 hata tukila dagaa.
I say. Eh bana. Usichoke kuweza kutusikia, ni JPS TV Online. Mtangazaji wako ni Fidi Mafunguo, mwanaume asiyekuwa na michupuchupu magharibi sana celebration. Kile kibwana kipindi cha siku Kiswahili mtetemo, nyuma kamera niko na Kevin. So huyu unayemsikia hapa ambaye umemsikia ametoka kuimba mdogo hapa ni Mr. Naza Boy, msanii wa Bongo Flava Kigoma, lakini pia anahitaji support yako. Mtu yeyote yule ambaye unaweza ukawiwa kumsaidia ukiwa na kidogo kile ambacho unaweza ukajisi tu bana, mimi najisikia kumsupport pengine wimbo mmoja na kuendelea, ya anakukaribisha. Lakini pia atataja namba zake za simu, akaunti, jina, majina ya akaunti yake ya Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram na YouTube.
So usichoke kuweza kutufuatilia, tunaendelea. So nimesikia umeimba. Yeah, kanyimbo ni kazuri, so pongezi. Na pengine nitaka kuweza kujua hiyo nyimbo labda pengine kuna mtu ulikuwa umemwandalia special au ni verse tu za kawaida?
Hii hapa ni nyimbo ambayo niliwahi kufanya na madogo fulani. Yeah. Niliwahi kufanya na madogo fulani, ipo nyimbo ambayo ipo.
Oh, imesharekodiwa.
Yeah, ipo kwa jamaa.
Ipo kwa jamaa.
Yeah, ipo kwa mshikaji.
Sema nyimbo zako zipo kwa jamaa, sasa watu wakitaka kuzisikia inakuwa ni changamoto yani. Hazipo YouTube.
Kuna nyimbo ambazo zipo YouTube. Yeah, kuna nyimbo ambazo zipo YouTube. Ila kuna yale magoma ambayo yapo kwa jamaa ambayo nikijisikia kwenda kurekodi huwa naenda kurekodi. Nilifanya na madogo fulani hivi hapa hapa nyumbani. Hiyo nyimbo ipo kwa yeye mshikaji.
Basi fanya kama kuwatajia watu na namba zako za simu, lakini pia majina ya akaunti yako kama unatumia mitandao labda ya kijamii pengine Facebook, YouTube, Instagram.
Yeah, kodi ni ile ile Tanzania 07 69 77 299 7.
Unaweza ukarudia hapo namba?
07 69 77 299 7.
Hiyo ndio inapatikana WhatsApp hiyo?
Yeah, WhatsApp.
Basi account name
Naza Boy, Facebook Naza Boy, TikTok Naza Boy, Instagram, yeah, mpaka YouTube yuko hivyo hivyo.
Naza Boy.
Yeah.
Kwa mtu yote ambaye ana shida kuweza kukusaka akikutafuta kutoka kwenye hizo hengo zote hapo ni rahisi sana kukupata.
Yeah.
Basi una neno lipi la kuweza labda kuwashauri hao ambao ni mameneja ambao pengine waga wanaahidi wasanii lakini wanashindwa kutimiza?
Kazi ya muziki inaomba uvumilivu. Then mtu unapowekeza hela ni ngumu sana kutegemea kwamba leo nitaanza kupata hela. Yeah. Yaani hata shamba ukilima inakubidi ulipe muda. Inakubidi ulipe muda ili upate mazao. Kwa hiyo unapowekeza hela mtu usitegemee kwamba kesho nitaanza kuingiza kwa hichi ninachokiweka. Kwa hiyo inakubidi umpe mtu muda afanye kazi. Yeah, inabidi kazi ziende. Kipindi kazi zinapoenda ndo mtaangalia bana, hivi tuliwekeza shilingi ngapi? Mapato yamekuwa vipi? Au tuliwekeza shilingi ngapi? Inabidi tujipe muda gani ili tuanze kuingiza na si kiasi fulani.
Kwa hiyo unahisi kinachowafilisha mameneja wengi mkoani Kigoma ni kwamba wanataka wakianza kuwekeza na waanze kupata matunda hapo hapo.
Ya, nahisi hiyo inakuwa ni sababu kubwa ya mameneja kukimbia, masapota ya. Hiyo ni sababu kubwa sana. Sababu kubwa nahisi.
Basi neno moja kwa mashabiki wa Naza Boy, lakini pia mashabiki wa wanaotutazama kupitia JPS TV Online.
Watu tu wawe wavumilivu, wanasubiri kipindi mambo yatakuwa vizuri, then tutaanza kufanya kazi. Ya, na watu waendelee kufuatilia hapa. Nahisi hapa kuna afu hii ni TV ambayo mimi huwaga naifuatilia sana kwa hapa nyumbani. Ya, huwaga naifuatilia sana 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 kwa sababu wengi ambao wanafanya kazi hapa nahisi ni wanangu.
Yes.
Wengi ni wanangu na kulikuwepo wengi hapa ambao ni wanangu ambao huwaga nawafuatilia sana. Ya. Kwa hiyo watu waendelee kufuatilia hapa kwa sababu hapa kuna mambo mazuri.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ese nakushukuru sana ndugu mpenzi kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka tumefika mdogo za kipindi chetu. Ulikuwa nami Fido Mafunguo na nimesema na michapo kutoka Gusta nasi Mr Vibration, umetega chuma Kiswahili mtetemo, lakini pia bila kusahau media yako nzuri inayoitwa kwa jina la JPS TV. Nyuma ya kamera nilikuwa na Kevin. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.